Matangazo ambayo huwa yanauza zaidi, yani yale matangazo ambayo huwa yanafanya vizuri zaidi sokoni ni matangazo ambayo si ya kubahatisha, bali ni matangazo ambayo yanahitaji mpango mkakati wa namna ambavyo utatengeneza tangazo, lakini pia the way ambavyo utatengeneza vitu vingi sana kuhusiana na hicho kitu ambacho unataka kuki-advertise, and then at the end of the day unakuja kupata matokeo ambayo ni mazuri. Watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuwa na baadhi ya mbinu ambazo wanajaribu lakini haziwaletei matokeo. Kuna watu wanaenda mbali zaidi mpaka kutafuta sijui setup za kuweza kutengeneza matangazo ambayo yatakuwa ni bora zaidi, kitu ambacho hakiwapeleki popote, kwa sababu kupata tangazo ambalo litafanya vizuri ni mpango mkakati, sio kubahatisha. Ni sayansi ambayo ipo kwamba unatakiwa kufanya kitu fulani na kitu fulani hutakiwi kukifanya. Na ndio maana kwenye episode ya siku ya leo nataka nizungumzie kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza tangazo ambalo litakupa matokeo mazuri kwenye mitandao hii ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo hakikisha unasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii episode ya siku ya leo ili uweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukapanga mpango wako kwa ajili ya kuweza kupata matangazo ambayo yatakupa matokeo mazuri. Na bila kupoteza muda, twende ndani tuangalie ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya, lakini pia kitu gani ambacho hutakiwi kukifanya wakati wa kutengeneza tangazo ambalo litafanya vizuri zaidi kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia ni lazima uwe na malengo. Ni lazima uplani kabisa kwamba hili tangazo nataka kitu gani kutoka kwenye hili. Nataka kuuza, nataka kufikia watu wengi, nataka kupata engagement, nataka kupata followers na vitu kama hivyo. Yani lazima uwe na lengo ambalo wewe utataka kulifanyia tangazo, ili hata mwisho wa siku unapokuja kuanza kuangalia ni tangazo limefanya vibaya au vizuri, uwe na sehemu ya kuanzia kwamba okay, nilikuwa nataka kuuza lakini nimeishia kupata comments, nilikuwa nataka kupata followers, nimeishia kupata engagement tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na mpango mkakati, na ndio maana watu wengi sana huwa nakutana nao, mtu anakuambia bana, mimi kuna tangazo nimelifanya na kutumia screenshot ili uweze kuona kama limefanya vizuri au limefanya vibaya. Sasa mtu anaangalia zile metrics like labda tangazo lilifikia watu wangapi, lilifanyaje, messages zilikuwa ngapi, ndio anakuwa anatumia kama malengo yake, yani kama kipimo chake cha mafanikio. Lakini nyuma ya pazia ukiangalia, wakati anatengeneza tangazo pengine alikuwa anataka kuuza. Kwa hiyo ukiniletea kama hivyo, lazima uniambie kabisa kwamba bana, mimi nilikuwa nataka kuuza lakini hiki nilichokipata ni hiki, lakini mimi nilikuwa nataka kupata kitu hiki. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nitajua kwamba okay, kama ulikuwa na lengo la kuuza lakini umepata followers, umepata engagement, ina maana kwamba tangazo halijafanya vizuri. Ndio maana ni lazima unapoanza kutengeneza tangazo ni lazima uwe na lengo, ni lazima uwe na kitu ambacho unataka kukifikia kupitia hayo matangazo yako. Na hii ni namba moja. Lakini pia namba mbili, ni lazima pia umuelewe mteja wako ambaye unataka kumpelekea tangazo lako. Lazima, nishazungumza sana, unatakiwa kufanya research sokoni, watu wanaelewaje product ambayo unaipeleka, watu wanapitia changamoto gani kuhusiana na product ambayo unaipeleka, lakini hawa watu sasa hivi wanakutana na matangazo yapi kabla ya la kwangu halijaenda kule ndani. Kwa hiyo unahakikisha kwamba umeshafanya research ya kutosha, ndio maana unapokuja kutengeneza tangazo lako na kuwa haujakurupuka. Ni kitu ambacho unakifanya serious, ni kitu ambacho una uhakika nacho 100% kwamba kinaenda kukupa matokeo mazuri, kwa sababu mchezo unauelewa na mteja ambaye unaenda kumtafuta tayari unamuelewa vizuri kabisa. Hii ni namba mbili miongoni mwa zile mbinu ambazo zitakupa wewe matokeo mazuri sana kwenye tangazo lako. Lakini pia jambo la tatu, ni lazima utengeneze funnel stages ambazo zinaeleweka. Ni lazima uwe na mfumo ambao unakuwezesha wewe kupata wateja, kwamba nitaanzia hapa, nitampitisha hapa, then kufika hapa atakuwa ni mteja. Kwa mfano labda kama unataka kusukuma product ambayo ni ya pesa ndefu sana, unaweza ukaanza labda kwenye ile funnel yako, labda nitaanza kuvuta zile leads, kwa maana ya wateja nitaanza kuwatafuta, baada ya kuwatafuta nitawapitisha sehemu fulani, and then baada ya kuwapitisha sehemu fulani nitakuja ninawapa offer baadaye. Lazima uwe na funnel ambayo inaeleweka. Usitengeneze tu tangazo unajua hili nitaweka tu mtu atakuja WhatsApp nitauza. Ni vitu ambavyo haviwezi vikakupa matokeo mazuri. Lazima uwe na funnel ambayo inakuwezesha wewe kupata wateja ambao ni quality, inakuwezesha wewe kupata vitu ambavyo vitakuwa ni bora zaidi kwenye matangazo ambayo unayafanya. Na hii ni namba tatu kwenye ile mipango ambayo unatakiwa kuiweka vizuri wakati wa kutengeneza tangazo lako. Sasa namba 4 ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana. Namba 4, hakikisha unatengeneza ad creative pamoja na kucreate offer ambayo mteja hawezi akaikataa. Nikizungumzia ofa ambayo mteja hawezi akaikataa, nazungumzia kitu ambacho even hata kama mtu alikuwa na mpango, ila akiona tu kwamba okay, kuna kitu kikali hapa, the way ambavyo kimekuwa framed kwenye tangazo kinashawishi kabisa utoe pesa, hata kama huna kinashawishi uweze kukopa. Mimi kuna matangazo ambayo huwa nakutana nayo mpaka nasema da, yeah, hii ni tangazo. Yani hili ni tangazo. Unaona kabisa hata kama mtu ndio amevunja baadhi ya sheria za kupata tangazo ambalo litakuwa ni bora labda kwenye upande wa selection ya destination, lakini unaona kabisa kwamba okay, hii ikiwafikia watu sahihi ni kitu ambacho watachukua wengi sana, watanunua wengi sana, kwa sababu ni kitu ambacho kiko vizuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza offer ambazo haziwezi kukataliwa, lakini pia at the same time unatengeneza presentation ya hiyo offer yako kwa maana ya ad creative ya picha na video ambayo itakuwa ni bora zaidi inapoenda katika hizo platform. Na hizo ni hatua nne, lakini pia hatua ya mwisho ambayo ni kubwa zaidi, hakikisha sasa unatengeneza tangazo, una track na kutest, yani una test na kutrack. Kwa sababu huwezi ukaingia kichwa kichwa kama nilivyosema mara nyingi sana. Wakati wa kutengeneza tangazo hakikisha labda una picha zako 5, una picha zako 6, una video zako 3, una video zako ngapi, ili uje ufanye testing and then ugundue ni picha ipi ambayo inafanya vizuri zaidi, ili uende nayo na uiongezee budget. Sasa ukishaanza kufanya hivyo, ina maana kwamba uta test and then uta track matokeo ambayo yanapatikana kwenye hilo tangazo, then utakuja kurealize kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya kazi vizuri na kitu gani ambacho hakifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo at the end of the day utakuja kupata kitu ambacho ni the best, na kwa kuzingatia ule mfumo mzima ambao umeshautengeneza itakuwa ni rahisi wewe kuweza kupata matokeo ambayo yako vizuri na mwisho wa siku biashara yako ikaendelea kunenepa. Kwa hiyo kupata matokeo mazuri kwenye tangazo si kitu cha kubahatisha, ni sayansi ambayo inahitaji mpango mkakati maalum, Inahitaji vitu ambavyo vitakusukuma wewe kuweza kupata matokeo ambayo yako bora zaidi. Na hii ndio lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata knowledge ambayo utaenda kuitumia kwenye matangazo yako, na mwisho wa siku utatengeneza pesa nyingi sana kupitia matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi kabisa hii podcast inaweza ikawa ni msaada wake, tafadhali usiache kushare naye hii podcast, lakini pia niachie comment yako, kitu gani ambacho umejifunza na kitu gani ambacho unawish kujifunza kwa episode ambazo zinakuja, na mimi natengeneza episode exclusive kabisa kwa ajili yako ili uweze kupata kitu ambacho umekiomba. Mimi naitwa Joram Tanzania.